Man sanna fil islam sunnatan hasana fa'umila biha ba'da, mtu yote ambaye ataleta katika Uislamu mfumo, akatekeleza jambo ambalo watu walikuwa wamelikisahau, akaweka mfumo ambao unaambatana na Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha watu wakatenda baada yake kwa kitendo chake, atakuwa na ajri mithlu ajri man amila biha min ghairi an yanqusu min ujurihim shay, watakuwa sawa katika ujra amama Allahi azza wa jal, pasina na wale ambao walitenda baada yao wao kupunguziwa katika ujra yao amama Allahi azza wa jal. Kuonesha mtu ambaye katika mstari wa mbele, mtu ambaye atawatangulia wenzake katika alkhairat, kisha watu wakamfuata katika mfumo huo, jambo ambalo limeambatana na kitab na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaandikiwa ajiri yake na ajiri ya yoyote ambaye atatenda baada yake. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa ilayhi rajulun, amekuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni ubdi'a bi, mimi nina kipando, pando changu kimeangamia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma indi, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kukubeba. Amemwambia, ya Rasulullah, kipando changu kimeangamia, ni jambo ambalo mimi ninakihitaji, sina uwezo ila kwa kipando hichi, fahmilni, nibebe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma indi. Faqala rajul, akasema miongoni mwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni adulluhu ala man yahmiluhu, mimi nitamwelekeza kwa yule mtu ambaye ataweza kumsaidia, ataweza kumbeba. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu ajru fa'ili, mtu ambaye ataelekeza mwingine katika KHERI, yeye hana uwezo yeye kuifanya mwenyewe, yeye atakuwa na kama mithili ya ajri ya yule mtu ambaye ataifanya au ataitenda ile amali baada ya kuelekezwa. Ikakuwa kwa sababu yeye kutangulia wengine katika kuelekezana katika khair, yeye anapata mithlu ajri fa'ili, anapata ajr kama yule ambaye ametenda. Kushindana katika khair, imma ni katika sisi kutekeleza yale amri ambayo Allah azza wa jalla ametuamrisha, au ikakuwa ni sababu ya sisi kuigwa na sisi tukapata thawabu zetu na wale ambao wametuiga, au sisi tukashindwa katika sisi kutekeleza amali, sisi tukawaelekeza wengine. Hii asbaqiya inakuwa ni sababu ya mtu kupata darajatin ula amama Allah azza wa jalla, mtu akaenda akakutana na Allah azza wa jalla huku ako na cheo la yu'rafu biha, watu ambao hawezi kuingiza akilini cheo hichi ambacho amepewa na Allah azza wa jalla. Fanasalu Allah azza wa jalla an yaj'alana min as-sabiqin al-awwalin fil khairat.